Well, jana nilikuletea story kuhusiana na the African Princess Nandy kuhusiana na taarifa zake ambazo amejifungua, right? Na hizo taarifa sisi tulizipata kutoka kwa Dr. Cheni, right? Ambaye tunafahamu Dr. Cheni ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa yuko karibu na watu wawili hawa, Nandy na Billnass. Yes, Dr. Cheni jana aliposti na kuandika, "Wow, congratulations Mr. and Mrs. Billnass na Nandy kwa kupata mtoto. Mungu awakuzie, awalindie kitoto chenu, mbarikiwe sana." Umeona bana. So ndo kitu ambacho Dr. Cheni jana alikiandika katika page yake ya Instagram. So due to kile alichokiandika Dr. Cheni, na tunafahamu ni mtu ambaye yuko karibu na hii familia Bwana Mfinanga pamoja na Billnass, tukawa tumeunganisha dots kabisa kwamba hapa Nandy itakuwa amejifungua. Umeona bana. Sasa and kinachotushangaza leo ni baada ya shabiki huyu wa Nandy kucomment katika page yake ya Instagram na kumwandikia hongera dada Nandy kwa kuzaa. Lakini Nandy alikuja akareply akasema, jamani, inabidi ninyamaze maana wasemaji wa familia ni wengi, ila hongera zenu ni baraka kwangu, hata siku ikifika nitatoka salama, amen. So ndo kitu ambacho Nandy amekiandika. So anamaanisha kwamba wasemaji wa familia yake wamekuwa ni wengi, wakina Dr. Cheni kuisemea familia yake wamekuwa ni wengi. So inaelekea it might be true kwamba Nandy amejifungua, lakini hajaamua kuput it official au Dr. Cheni amekurupuka haraka haraka kwenda kuposti katika mitandao while yeye Nandy alikuwa hataki. Umeona bana? Au ni kweli how it might be true kwamba Nandy hajajifungua kabisa. Hem, tuambie kwenye comment, maana drama za wasanii zimekuwa ni nyingi, lakini pia wengi hawapendi kuposti mtoto wao au kutoa taarifa kwamba amejifungua. Wanakuja kutoa taarifa baada ya miezi miwili, kipindi ambacho mtoto anakuwa ameshakuwa kuwa mkubwa. Hem, tuambie chini kwenye comment, do you think it's true Dr. Cheni anaweza kama ametembelea Kiki kusema kwamba Nandy amejifungua well hajajifungua, au ni Nandy ameamua kuepusha hizi stories za kwamba yeye amejifungua while yeye mwenyewe hajaamua kuput it official? Tuambie hapo chini kwenye comments. Ladies and gentlemen, hii ni Bongo Plus TV, Instagram kule tunajulikana pia kama Bongo Plus TV, na mimi ni Zakwisha de la Rose.